Mambo yanazidi kuwa mazuri kwa msanii kutoka chini ya lebo WCB Wasafi, Vanny Boy ambaye ni CEO wa Next Level Music. Rayvanny anazidi kuweka rekodi nyingi katika mziki wake huko duniani na hata Afrika na Tanzania kwa ujumla. Rayvanny anafanya mambo mengi sana. Sisi kama Digital Magazine leo tumekuletea rekodi 5 ambazo Rayvanny ameshaziweka sasa hivi zikiwa zimewekwa kwa Tanzania hii na kwa Afrika kwa ujumla. Rayvanny anakuwa ni msanii mwenye rekodi nyingi Tanzania. Hakuna msanii ambaye ameweka rekodi kama ambazo kaweka yeye, na hata nyingine kwa Afrika pia. Hakuna msanii ambaye kuna vitu Rayvanny ashavifanya, hakuna msanii ambaye Afrika amevifanya. Hapa kama Digital Magazine tunakusogezea rekodi 5 ambazo msanii wa Tanzania yote hajaweza kuzifanya na nyingine kwa Afrika. Digital Magazine tunakuletea rekodi hizo 5 tuweze kuziangalia moja moja, tuone jinsi Rayvanny anavyozidi kushine katika mziki wake na kutuweza kutoa kimasomaso kama Watanzania, kutuweza kutuwakilisha katika nchi nyingine na Afrika kwa ujumla. Rayvanny sasa hivi anakuwa na msemo wake unaosema Global Way, kwamba moto ndo umewaka. Hivyo vyote ambavyo vimesha kuonekana ni mwanzo tu. Sasa ndio naelekea kule ambako mimi nilikuwa nataka kufika, kimaanisha kwamba hapa alipo sasa hivi bado hajafika. Na hiyo inajidhihirisha na inaonekana ni kweli kutokana na rekodi zake ambazo sisi tunaziangalia kama Digital Magazine. Tumekusogezea rekodi 5 ambazo ameshaziweka. Rekodi ya kwanza ambayo msanii Rayvanny anaiweka ni kuwa msanii wa kwanza Tanzania kushinda tuzo za BET. Hii ilikuwa ni mwaka 2017 na Rayvanny alishinda tuzo hizo katika kipengele cha Viewer Choice Best New International Act. Katika kipengele hicho Rayvanny aliibuka kimasomaso mwaka 2017 kwa kuchukua tuzo hiyo na kurudi nayo nchini Tanzania. Rekodi ya pili Rayvanny ambayo anaiweka kwa kupitia wimbo wake wa Tetema aliomshirikisha bosi wake ambaye ni msanii mwenzake pia Diamond Platnumz, na wimbo huo bado unashikilia kuwa ni wimbo wa Bongo Flava uliosikilizwa zaidi kwenye mtandao wa Spotify. Wimbo huo umesikilizwa mara nyingi zaidi, una stream zaidi ya milioni 25.7. Haishii hapo kwenye rekodi za kusikilizwa. Katika rekodi ya tatu, Rayvanny anakuwa ni msanii namba 1 Tanzania kuwa msanii aliyesikilizwa zaidi katika mtandao wa Boomplay kwa kuwa na jumla ya stream zaidi ya milioni 68. Rekodi hizi zinamfanya Rayvanny kuwa ni msanii wa kwanza Tanzania kuzifikia, ila hilo aliishii hapo, inampelekea kuweza kutengeneza historia nyingine au kuweka rekodi nyingine kutokana na hizo rekodi tatu alizozifanya nyuma. Kupitia wimbo wake wa Tetema ambao amemshirikisha Diamond Platnumz, kusikilizwa zaidi na kusikika zaidi ulimfikia msanii Maluma kutoka Morocco na kuweza kumuomba kufanya naye remix. Rayvanny hakukunja, akamkubalia kufanya naye remix na kumfanya kuweza kuweka rekodi nyingine ya 4. Kutokana na wimbo huo, Rayvanny akawa ni msanii wa kwanza Afrika kuweza kutumbuiza kwenye tuzo za MTV EMA pamoja na Maluma ambaye amefanya naye ngoma hiyo. Na hiyo ni rekodi kubwa ambayo Rayvanny anaiweka katika mziki wake na kumfanya kuwa msanii wa kwanza Afrika kuweza kupanda kwenye steji za MTV EMA na kuweza kutumbuiza. Hongera kwake Rayvanny, ni msanii ambaye anafanya makubwa. Na kutokana na nyimbo hiyo, nyimbo hiyo inampelekea Rayvanny kuweza kuweka rekodi nyingine ya 5. Rekodi hii ni kutokana na nyimbo yake hiyo kuweza kufika namba 12 kwenye chati za Billboard Latin Digital Song kupitia nyimbo hiyo ya Tetema. Lakini sio kwa mara ya kwanza, pia Rayvanny kupitia nyimbo ya Jalo of the Jet ilifika namba 5 kwenye chati za Billboard Top Thriller Global. Hayo ni maajabu makubwa, ni mambo makubwa ambayo Rayvanny tayari amesha kuyafanya katika mziki wake, na bado anasema sijafika pale ambako mimi nahitaji kufika. Hii ni Global Way, na sasa moto ndo umewaka, moto ndo umeanza, hakuna kupoa. Sisi kama Digital Magazine tumekuletea hizo rekodi 5 ambazo Rayvanny amezifanya.
Na hakuna msanii mwingine Tanzania ambaye ameshakwisha kuzifanya, na hii inaonyesha ni jinsi gani Rayvanny tayari ameshakuwa mkubwa na mziki wake umekuwa mkubwa na ameweza kupenya kwenye masikio ya mashabiki na kuweza kupenya katika Afrika na sasa anaelekea kwenye dunia nzima. Sasa usisahau kusubscribe Digital Magazine kwa update zaidi. Ciao.